Serikali ya Zanzibar imesema inautambua umuhimu wa uhusiano uliopo kati ya Ufaransa na Tanzania katika maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kitamaduni. Hayo yameelezwa na Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Simai Mohamed Said wakati akihutubia kwa niaba ya mgeni rasmi Waziri wa Elimu katika hafla ya ufunguzi wa ofisi mpya za jumuiya ya AFZ katika jengo la Old Dispensary Mizingani mjini Unguja.
Mashirikiano katika nchi zetu hizi yamekuwa katika nyanja mbalimbali, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Tanzania kwa ujumla imekuwa inafaidika na mashirikiano ya ukaribu sana, hasa kupitia misaada mbalimbali na wataalamu. Tumeona karibuni pia katika ujenzi na upanuzi wa uwanja ndege, pia kampuni ya Sogea ilishiriki katika kazi ile pia. Lakini pia ubalozi wa Ufaransa umesaidia katika chuo chetu cha utalii hapa Zanzibar. Tunatambua pia uwepo wa wawekezaji katika sekta ya utalii na nyinginezo hapa Zanzibar kutoka Ufaransa, pia wanafanya kazi hapa na wamewekeza fedha zao. Lakini pia tumeona uzinduzi na upanuzi wa hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam ambayo imetolewa msaada na serikali ya Ufaransa. Ndugu waliko, kwa kutambua umuhimu wa utamaduni, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeunda pia sasa wizara maalum inahusiana na mambo ya utamaduni. Kuna kamisheni ya utamaduni ambayo inakuza na kuendeleza utamaduni wa Zanzibar. Hii ni pamoja na lugha yetu ya Kiswahili ambayo ni adhimu na sasa inakuwa kwa nchi mbalimbali, na karibuni tumesikia Afrika Kusini pia wanataka kuanzisha lugha ya Kiswahili kuanza kusomeshwa katika maskuli yao.
Kwa upande wake, balozi wa Ufaransa Tanzania ndugu Frederic Clavier alikuwa na haya ya kusema.
Ufaransa na Zanzibar wana uhusiano wa muda mrefu. Leo tunapiga hatua nyingine mbele wa kuimarisha ushirikiano ulipo kati wa Ufaransa na Zanzibar. Dhamira mpya ilionekana mkoa huu wakati wa ushirikiano mkweni kipindi cha tamasha la Sauti za Busara kupitia ushirikiano ulipo kati wa Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA, asasi za kiraia na kupitia ombi la Ufaransa kutoka kuwa na ubalozi wa heshima huko Zanzibar.
Awali akifungua hafla hiyo, rais wa jumuiya ya AFZ ndugu Said Hamis amesema jengo la Old Dispensary ni jengo lenye historia na la kitamaduni, hivyo uwepo wa ofisi za AFZ katika jengo hilo kunabeba mantiki halisi iliyokusudiwa.
Jengo hili lina historia kubwa ya utamaduni na kituo chetu cha Ufaransa na Zanzibar ni kituo cha utamaduni, kwa hiyo tuko katika sehemu sahihi. Tumefurahi sana leo kuwa katika jengo hili ambalo ofisi yetu iko katika ghorofa ya pili. Kama mnavyojua, Zanzibar ni nchi yenye watu mchanganyiko wenye utamaduni mbalimbali. Kiswahili au lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo imewaunganisha Watanzania na Wazanzibari kwa ujumla na imekuwa ikitumika kwa harakati mbalimbali za maendeleo. Hapa Zanzibar na Tanzania, uhusiano wa Ufaransa na Tanzania umekuwa muda mrefu, na tumeambiwa kwamba kwa historia, kabla ya mapinduzi kulikuwa na balozi ndogo ya Ufaransa na ofisi yake iko Kiponda hapo karibu na ofisi ya Aga Khan. Kwa hiyo leo tumejumuika pamoja kuendelea ushirikiano wa muda mrefu wa damu kati ya sisi na watu wa Ufaransa.
Hafla ya uzinduzi wa ofisi hizo mpya za AFZ umehudhuriwa pia na wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya Zanzibar. KTVTZ Online, hakika hii ni fahari yetu.